IBN BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji popote pale ulipo unapoendelea kufuatilia matangazo haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Kama tunavyoendelea kukujuza hatua kwa hatua, tayari tumetoka katika eneo la Muzdalifa. Mara baada ya kutoka Muzdalifa, kinachofuata ni kwenda kupiga mawe Jamarat, na alhamdulillah hapa sasa tumefika Mina kwanza kwa ajili ya kuweza kupata angalau kusimama kidogo kwa ajili ya kujiweka sawa na kuswali salat al-fajr. Na hapa sasa moja kwa moja ni kuelekea katika eneo la Jamarat kwa ajili ya kuweza kupiga mawe. Na moja kwa moja kundi hili kama unavyoona ni kundi la Watanzania kwenye makundi mbalimbali ya taasisi mbalimbali ambazo tumeungana nao pamoja. Na wakati huu nimpe nafasi Sheikh Haruna Kapama maarufu Sheikh Lipumba ili atufahamishe sasa ziara hii tunakwenda kupiga Jamarati ipi na lini itafuata na nini kitafuata baada ya hapa. Sheikh Haruna, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, pengine sasa tumeanza ziara baada ya kutoka pale Muzdalifa kulala kwenye usingizi ule ambao ulikuwa ni lazima tulale pale na kisha tuokote mawe pale na kwenda Jamarati. Karibu tueleze sasa safari hii hatua hatua kwa hatua mpaka mwisho wake. Karibu.
Sasa hivi tunaelekea sehemu ya Jamarati ambayo leo tarehe 10 ni siku nzito sana kwa mahujaji, kwa sababu ni siku ambayo wanatekeleza matendo mengi ya ibada ya hija kwa pamoja, na hii ni katika namna ya kuielekea tahalluli. Kama si uzito, mahujaji wanaweza baada ya kumaliza kurembea vijiwe wakaelekea moja kwa moja Maka kwa ajili ya kumaliza tawafu, yani nguzo mbili zilizobakia, kwa maana ya tawafu al-ifadha, tawafu ziara na sa'i yake. Lakini sisi tunaenda Jamarati kurembea vijiwe, na leo tunaenda kurembea lile guzo kubwa lililo karibu na Maka likiitwa Jamaratul Aqaba, tukirembea vijiwe 7 tu, na baada ya hapo tutaelekea upande wa haram tukufu ya Maka na kuomba dua, na kisha tutarudi kwenye mahema, na tutakaporudi tutakuja kutekeleza wajibu mwingine wa kunyoa nywele. Na baada ya kunyoa nywele, bila shaka tutakuwa tumepata taarifa za vichinjwa vyetu. Hapo tutakuwa tumepata tahaluli ya kwanza itakayotupa uhalali wa kuvua nguo zetu na kuweza kubadilisha nguo sasa rasmi, kiasi ambacho kwamba tutakuwa tumepata tahaluli ya kwanza. Tunamwomba Allah mtukufu atusahalishie yote hayo yapite kwa salama na amani, kama ambavyo yaliyotangulia pia yameweza kupita kwa salama na amani.
Amina.
Naam.
Naam, Sheikh Kapama, tumeambatana na wazee ama watu wazima pengine ambao hawawezi kumudu mwendo wa vijana katika kuelekea Jamarati. Sheria inasemaje juu yao kwamba wanaweza wakabaki labda pengine wakawakilishwa katika Jamarati hii ya kwanza, Jamarati kubwa hii kwa ajili ya kupiga mawe?
Bila shaka wazee, watu wazima ambao afya zao haziko imara kutembea takriban kilomita 4.5 mpaka Jamarati, tumewaacha kwenye mahema, tumewachukulia mawe kwa ajili ya kwenda kuwapigia, na anaenda kupiga ataanza kupiga yeye, na kisha baada ya hapo ndio atampigia yule ambaye anampigia. Na ikumbukwe kwamba leo katika kwenda kupiga kwetu, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni lazima lile guzo tuliweke upande wa kulia. Wakati tunalipiga lazima tuliweke upande wa kulia, na hatupigi kwa maana ya shetani yupo pale, lakini ni ile kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambaye yeye ndo ametuachia mafundisho haya katika siku hii ya leo kulitekeleza hili. Kwa hivyo wazee tumewaacha kwenye mahema, na hao ambao tuko nao tunaenda nao kwa mwendo wa kawaida, mwendo ambao kila mmoja katika sisi anaumudu. Kama nilivyotangulia kusema, muda wote sisi tunamwomba Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi katika kuziendea hatua zote hizi, na machungu na mazito na mashaka yote tunayokumbana nayo iwe ndiyo sababu ya kupukutishwa madhambi yaliyo katika viungo vya miili yetu, yaliyo katika nyoyo zetu, na hatimaye tukirudi katika miji yetu tuwe kana kwamba tumezaliwa mara ya kwanza toka katika matumbo ya mama zetu.
Asante. Kwa upande wa afya sasa za mahujaji, Sheikh Kapama, kwamba hali zao zikoje kwa ujumla, kwa sababu wewe mara nyingi unawasiliana na madaktari wa makundi haya, hali zao zikoje kwa ujumla? Je, kuna vifo au labda kuna majeruhi kutokana na mizunguko yote hii ambayo pengine sasa tunakwenda mwishoni mwishoni? Tafadhali.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah mtukufu, mpaka sasa hatujapokea taarifa ya kifo katika mahujaji wetu wa Tanzania wote. Maradhi hapa na pale yapo, kwa sababu binadamu mwili wake ni mwili wenye viungo.
Kwa hivyo maradhi ya hapa na pale yapo, na madaktari wanajitahidi alhamdulillah kuwahudumia mahujaji wetu na afya zao zinakuwa imara. Lakini pia bado hatujapata mashaka ya hujaji ambaye ana afya mbaya zaidi, yani madhara au maradhi yaliyopo ni yale ya kawaida kawaida ambayo yanaweza yakatokezea hata kama tunakuwa kwetu Tanzania, na yanaondoka ima kwa dawa za maumivu au pengine kwa dawa za kuchua na yanayofanana na hayo.
Asante sana Sheikh Kapama, tutarudi tena kwako hapo baadaye kwa mengine.
Shukran sana, Allah kulipe kheri.
Amina. Naam, mtazamaji, huyo ni Sheikh Haruna Kapama maarufu Lipumba pale nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Bila shaka akielezea yale ambayo yanajiri katika ziara hii. Kwa hakika nyuma yangu kuna Watanzania, nami nikiwa nimeshika bendera nyumbani, kwanza kuiwakilisha na kuonyesha utukufu kwanza wa nchi yetu tukiwa na amani ya kutosha kabisa. Hii maana ya kwamba kwa sababu kundi letu ni kubwa, ni lazima tuwe na alama maalum ambayo inatuunganisha pamoja, kuonyesha kwamba sisi ni akina nani. Kwa hiyo hii ni bendera ambayo hata kama Mtanzania yoyote ambaye hakusafiri na kundi fulani akiiona anajua wale ni wenzangu. Ndiyo maana ya kushika bendera hii, na ndiyo maana ya kukaa mbele, na ndiyo maana ya kuwa viongozi. Hakika inapendeza. Tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie safari hii ya kwenda kupiga mawe katika jamarati kubwa hii ya kwanza ambayo itatuacha huru sisi wanaume kwa ajili ya kuweza kutokana na mavazi haya itakuwa imefikia tamati. Mbele yangu unaweza ukaona kundi kubwa la mahujaji baada ya kutoka Jamarati wakielekea baada ya kutoka Muzdalifa wakielekea Jamarati. Angalau kila mmoja anatamani sasa kuwa huru kwa safari ndefu baada ya kuhirimia hija na kuingia katika ile mipaka maalum ya yeye kulivaa hili vazi mpaka masiku yale yanayotakiwa kisheria. Basi hivi ndivyo tunavyoelekea, na pengine ninaye hapa mzee wangu mzee Bazari, yeye atueleze kwamba leo ameamua kuwa mbele kabisa ya kundi hili la wazee. Mzee Bazari, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nimefurahi kupewa mic hiyo.
Naam,
Mimi kwanza nataka kutuma ujumbe wa salamu kwa ndugu zetu wote Tanzania kushirikia na kushirikiana na sisi katika hafla kama hii ya Eid al-Hajj, na inshallah Mwenyezi Mungu atalinda nchi yetu na atazidisha umoja na uaminifu na kila hali, inshallah Tanzania itafanikiwa.
naam, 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 ndiyo, naam. Amina ya Rabbi, amina, amina, amina.
Mimi nashukuru, ni wajibu wangu. Tanzania ametuweka mbele kote kote, tunajivuna.
Naam,
Ndio maana mimi nimekubali niwe mbele chini ya bendera ya Tanzania.
naam, ndiyo, naam,
Wanasalimia wote ndugu zangu Tanzania.
naam, naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mzee wetu mzee Bazari akiweza kuzungumza hayo machache. Ninaye kakangu hapa ajitambulishe jina lake, na mimi nafahamu kwamba huyu ni msimamizi wa zile ndege za Assalam Air pale Zanzibar.
Assalamu.
Nafikiri tunafahamu vizuri kabisa. Naam, bila shaka Assalam Air iko Zanzibar, lakini tuko pamoja hapa kama Watanzania.
Naam, naam.
Hili unalizungumziaje?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, tumefanikiwa kufanya zoezi hili kwa maana ya ibada tukufu, lakini pia tumewaombea ndugu zetu ambao kufanikiwa kuja na inshallah tumewaita wafike katika ibada hii.
Naam. Naam. Amina.
Wito wangu ni kwamba kwanza tuweke nia, kwa sababu tayari tulishaitwa kwenye ibada hii.
Amina.
Tukishaweka nia, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia wale ambao hajafika mwakani wanaweza wakafika.
Naam. Naam.
Lakini pia ni shauri, hija hii inahitaji uifanye ukiwa na nguvu.
Nenda taratibu,
Ili uweze kuifanikiwa vizuri, unahitaji uifanye ukiwa na nguvu.
Naam. Naam.
Uwe na nguvu ili kusudi uweze kufanikiwa kufanya mambo yote haya. Ibada hii tukumbuke kabisa kwamba ni miongoni mwa zile nani tano, nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo inatakiwa sisi vijana tuweze kutekeleza hili, na tukumbuke kabisa kwamba kuna holidays nyingi ambazo tunakuwa tunazifanya. Kwa nini usiweke hii kipaumbele? Kwa hiyo iweke kipaumbele kwa sababu hija sio mpaka uwe umefikia umri mkubwa. Ukifanya hija ukiwa kijana inakusaidia wewe kuondolea mambo mengi, lakini pia kwenye maisha inakurahisishia mambo yako yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo nawaambia vijana Changa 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 pesa uje hija, na hija sio fedha su nyingi, ni nia yako na Mwenyezi Mungu anakusaidia.
Naam.
Kwa hiyo fanya hija ukiwa bado kijana inshallah.
Asante sana, nikutakie kila la kheri na Mwenyezi Mungu akufungulie katika biashara zako bwana za usafirishaji.
Inshallah, asante sana inshallah.
Asante, asante. Shukran sana kwa bendera hii. Au unatakiwa kuendelea kuishika bwana.
Hapana, tuendelee.
Asante. Na mtazamaji, tukiwa mbele kabisa tukiwa tunaongoza kundi hili la mahujaji kutoka Tanzania la sharika Jamarati hapo juu. Jamarati. Labbaik la ndo tunaingiaje?
Tunaanzia mwanzo
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Naam, mtazamaji, tunaendelea
leo tunapiga moja, sio?
na ziara hii taratibu taratibu kwa ajili ya kufika katika Jamarat kubwa. Kama unavyoona, hakika umati ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa mno. Ukiangalia nyuma kabisa, katikati na katika maeneo mbalimbali, umati ni mkubwa, ukimaanisha kwamba kila mmoja sasa anakwenda kwenye Jamarati kwa ajili ya kutaka kuwa huru. Allahu akbar. Labbaik Allahumma innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Naam, mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo waja wa Allah tabaraka wa taala wanavyolia, wanavyomuita Allah tabaraka wa taala, wanaposema tumeitika, ewe Mola wetu tumeitika, hakuna mshirika isipokuwa ni wewe tu. Hakika inapendeza. Wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la hapa kuna labbaik Allahumma labbaik. Naam, mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia matangazo haya, alhamdulillah, bado tunaendelea kuleta talbia ya kumpokesha Allah tabaraka wa taala na kumwambia kwamba tumemuitikia, tumeitika ewe Mola wetu, tumeitika. Na hapa sasa kwa mbali ama mbele yangu kuna bango linaloonekana kuanza kwa Jamarati, kwenye daraja la Jamarati, na majengo ambayo tunayaona mbele kule ndiyo Jamarati yenyewe. Lakini Sheikh Haruna Kapama ndiye atakayetuongoza katika kuhakikisha tunafikia lile Jamarati kubwa kwa ajili ya kuweza kila mmoja kupata haki yake ya kufika kwanza Jamarati na kuweza kupiga mawe na kisha kurejea katika mahema yetu. Mengi yameshasemwa na mengi yataendelea kusemwa, lakini lengo kubwa la mashehe wetu taasisi mbalimbali ni kuhakikisha Watanzania ambao wanatamani ama wamewekania kwa ajili ya utekelezaji wa ibada hii ya hija wanaongozwa kikamilifu na kufanya hija yao kama vile alivyohiji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ndilo kubwa linaloendeshwa ama linaloongozwa likiongozwa na Sheikh Haruna Kapama maarufu Lipumba. Naam, kama unavyojionea mtazamaji, hapa sasa tunaingia katika eneo hasa ambalo tunakaribia kwa ajili ya jiwe lile la Jamarat ama eneo la Jamarat ili kuweza kukamilisha utaratibu wa upigaji mawe. Kama alivyoeleza Sheikh Haruna Kapama, hakuna cha ziada zaidi ni kutekeleza hilo na kurejea katika mahema na kuwa huru baada ya kuhakikishiwa kwamba jamani, vichinjo vyenu Kwa sababu kisheria ilibidi kwamba tuchinje wenyewe, lakini jukumu hilo limebebwa na taasisi mbalimbali ambazo tayari zinawasiliana na mamlaka husika zinazosimamia vichinjo ili kuweza sasa kufanya kila hujaji kuwa huru, hasa sisi wanaume na vazi hili la ihramu ambazo kwa hakika ukizitazama wengi wetu tokea tulivyozivaa hazikuweza kupata maji isipokuwa ni yale maji tu baada ya kutoka kuoga. Kwa hakika hii inaonyesha ni kwa kiwango gani Allah tabaraka taala anaonyesha kwamba sisi lazima tuwe kitu kimoja. Kwa kufanana kwetu kwa mavazi haya ya ihram, sisi wanaume kutoka mataifa mbalimbali, hakuna mtu yoyote ambaye ametoka kwenye taifa lingine akasema yeye havai ihram katika wanaume. Wote vazi ni moja, tena sio vazi moja tu, hata ndani hakutakiwi kuwa na chochote. Wanasema kichwa mchunga, au sio bwana? Wote, uwe rais, uwe waziri mkuu, uwe makamu wa rais, uwe sijui nani, wote hilo linakuhusu. Kwa hakika hili ni jambo lenye kuleta furaha, lenye kuleta umoja na lenye kuleta mshikamano. Tuendelee kuona ni namna gani tunaingia katika eneo hili la Jamarati, mtazamaji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tumekanyaga rasmi ardhi hii ya eneo hili la Jamarat, kama unavyojionea mbele bango hilo likionyesha kwamba tunaingia rasmi na likionyesha baadhi ya makatazo ambayo hatutakiwi kufanya. Uruhusiwi kuvuta sigara, uruhusiwi kutumia kiatu katika ile nia ya kumlaani shetani na kupiga, na namna mbalimbali ambazo zinaelekezwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia ili kuweza kufanya ibada yako vizuri kabisa. Ukitazama kwa hakika makundi maelfu mamia ya watu mbalimbali kutoka duniani wakipandisha katika Jamarati kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya lile jukumu lao la kuweza kupiga mawe. Hakika inapendeza, inaleta raha kuona umma wa Kiislamu tumeitikia wito mmoja wa Allah tabaraka wa taala kuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kuanza kutekeleza ile ibada ya hija na vile vile kutekeleza sasa rasmi namna ambavyo tunaweza kumlaani sheitani. Hapa shetani halisi hayupo, isipokuwa haya ni katika maeneo ambaye Nabii Ibrahim aliamrishwa kuweza kumchinja mtoto wake Ismaili, ni katika maeneo haya kwenye hiyo Jamarati kubwa. Kwa hiyo hapa tunakuja kuungana na baba yetu Ibrahim kuweza kumlani shetani alipokuwa hataki au alipokuwa akimzuia Nabii Ibrahim kuweza kutekeleza wito wa Allah tabaraka taala wa kutii amri yake. Sheikh Ziad, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Jamani, tuzidi kushoto jamani, huku tuje kushoto, tuje kushoto, tuwe na njia moja, tuwe na njia moja, tuwe na njia moja, watu ni wengi hapa. Laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata. Naam, mtazamaji popote pale ulipo unapoendelea kufuatilia matangazo haya, alhamdulillah, mbele yetu ndiyo Jamarati Kubri au Jamarati kubwa ambalo leo ndio tunaanza kupiga mawe yetu hapo. Ni vijiwe 7 tu bila shaka, Sheikh Kapama, Naam, baada ya kupiga hapo hata talbia zinabadilika kutoka labbaik Allahumma labbaik. Bila shaka tunaingia katika ile talbia ambayo sasa tukumbuke leo ni siku ya Eid dunia nzima, kwamba naam, tunaingia kwenye takbira kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo hivyo ndivyo tutakavyofanya. Angalia namna ambavyo wenzetu ambao wametangulia wakihakikisha wanafanikisha hili jambo. Na eneo hili ni eneo la kuwa makini sana, kwa sababu ni kwepesi sana kupoteana, na kwa sababu kila mmoja ana hamu na ghamu ya kuweza kutekeleza jambo hili. Kwa hiyo kunyoosha bendera hii ni kumaanisha kwamba ni lazima tufuate utaratibu ili tuweze kufanikisha kila nia ya kila mmoja wetu. Na sasa hebu endelea kushuhudia yale ambayo yatajiri hapa, nami nikiwa ni miongoni mwa waja ambao natakiwa kutupa vijiwe hivyo.
تعالى خليك زي ما انت، خليك زي ما انت بره، خليك بره.
Mama, sasa mimi nasimama sipigi kwanza. Yala. Bismillah, Allahu Akbar. Moja moja. Moja moja. Bismillah, Allahu Akbar. Zingatia bendera. Mama. Bismillah, Allahu Akbar. Kila jiwe moja. Bismillah, Allahu Akbar. Maliza kwanza ya kwako, alafu unaweka jiwe ya kupigia kwako. Bismillah, Allahu Akbar. Kila jiwe moja, bismillah, Allahu Akbar, mawe saba. Baada ya hapo usiondoke hapo. Usiondoke hapo baada ya kupiga. Hakikisha jiwe lako alimpigi mtu linafika huko ndani. Hakikisha jiwe lako linafika ndani. Wewe tayari? Haya baba, hebu shikia bendera mara. Hapa talbia inageuka baada ya kutoka labaik Allahumma labaik inakuwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nini? Vipi? Tayari? Si ndio naenda kukaa mbele au? Nyie nyuma? Samahani, samahani, samahani. Kwa sasa tushushe bendera, wametoa tena wito wa ku
Mwendo ule ule, wale wa mbele tushikane mikono, wale wa mbele tushikane mikono.
Sawa, shikaneni.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.